Wa DP ambaye mnakumbuka alikuwa Attorney General wetu, na huyu ndiye alikuwa Attorney General wa Mheshimiwa William Ruto, na ndiye alikuwa kwenye jikoni. Wanasema mamba akitoka kwenye maji, kwenye mto, aseme yule mamba amemwacha ni mgonjwa, lazima umwamini. Huyu tena ndio alijua mambo ya Gen Z. Wengi tuliwazika hapa waliotekwa nyara. Yeye kijana yake mwenyewe alitekwa nyara, na sababu yeye alikuwa Attorney General akawa karibu na rais, yeye aliconfront huyu president ndiye akawachilia mtoto wake akapona. Wengi hawakupona, wengi waliuawa, wengi tumewazika hapa kwetu Western. Na mwalika kiongozi wa DP aseme na the Mulembe Nation.
Thank you. Asante sana Mheshimiwa Eugene. Na mimi pia nataka kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Peter Salasya, kijana mchanga ambaye ameonyesha ukakamavu wa nguvu zaidi katika eneo hili la mkoa wa Magharibi. Nikiwa katika mkoa wa Magharibi huwa niko na ile wazungu wanasema nostalgia, kwa sababu nikiwa kijana mdogo hapa hapa mkoa huu ndipo nilianza kufanyia kazi serikali ya Kenya hapa Bungoma, na kwa hivyo kila wakati natembea sehemu hizi najikumbusha saa zingine sehemu mbalimbali ambapo nilikuwa, unajua vijana wako na shughuli hapa na pale, kuwinda nini swala na saa zingine, lakini ya muhimu ni kwamba mimi tuko pamoja na viongozi wenzangu tukihimiza Wakenya kwamba uchaguzi unaokuja mwaka ujao, it will be a momentous occasion because for the very first time we are going to have a president being sent home by Kenyans after serving only one term. Na juzi wakati tulikuwa tukizindua bajeti ya wananchi, nilisema, nafikiri wengine wakaninukuu vibaya, nilisema siku hiyo ya Alhamisi ambayo ilikuwa inafuata itakuwa pia siku ya kihistoria kwamba bajeti ya Kenya ya serikali itasomwa wakati mwenye bajeti, because every budget belongs to the president. He has to ensure that the promises that he has given, he has made to various sectors and various regions are fully catered for in a budget. But because William Kipchirchir Arap Ruto has no regard for Kenyans, alikuwa ameenda utalii kule Ulaya, akasema bajeti haina shida kwa sababu ile yako pale alijua one ni ya kuumiza mwananchi wa kawaida, pili it does not matter. He has no intentions of fulfilling any of those things that are there except that which relates to recurrent expenditure. And that's why, kwa sababu Rais Ruto amekuwa mtalii Wakenya now today, I think it is fair to say that we have a tourist president. Amefika jana, na nafikiri leo jioni pia, kwa sababu ni mtu ya kupenda safari pia utalii, anang'oka tena. But he had to come when he heard that the United Alternative Government is in Western, he had to very hurriedly scramble a meeting, hurriedly in Kakamega, ndio aoneshe pia hata mimi niko hapa, kwa sababu aliona sasa tukiwa hapa ule mshauri wake ambaye ni that standard 2 dropout anaitwa Faruk ni kama ameshindwa. Unajua amekuwa akichezeza watu dansi hapa mkoa wa Magharibi, anakuja anajifanya anazungumza Lubukusu kidogo hapa na pale, anaenda pale kwa Ndakwa hapo kwanza ndiye anapenda sana. Alafu ameteka nyara rafiki yangu Moses Wetangula, na ni aibu sana kwa sababu Moses is a very generally, in normal circumstances, a very decent character. Lakini sijui ni nini amepewa. Sasa siku hizi namuona akicheza dance vile anaambiwa acheze na hiyo kijana anaitwa Farouk. It's unfortunate. Let me see if William Ruto intended to keep any promise that he made to the people of this region, as we've heard from the agreement, the one that's been read by Rigathi Gachagua, one of the first things William Ruto in his fourth year today would be seeing it's a thriving sugar industry in this region. But what are we saying? As we speak, mliona wiki hii tu kamati ya bunge ilitembea pale Mombasa kuangalia sukari ambayo imeletwa. Ililetwa kitambo, hata it is suspected to have expired. Lakini inatolewa pale port ya Mombasa, inaletwa kwa factory inaitwa Kibos to be packaged, irudi patiwa Kenya. Kamati ya bunge ilikuwa pale, na hata mimi najua kamati walisema watarudi tena kule kuangalia ile pale pale Nairobi. Now, surely, in fairness, when you import sugar from either Brazil or Mauritius, yani wewe Ruto unamaanisha yale maslahi unajali sana ni ya wakulima miwa wa kule Brazil, Mauritius na kwingineko. Lakini wale wakulima ambao walikupatia kura, wale ambao uliahidi katika mkataba kwamba utahakikisha kwamba umerevive the sugar industry, you don't care about them. It's for that reason that even when the budget was being read, the fellow was gallivanting in Europe. Na anaambia wazungu shamelessly, at believe, if you want to know about what is happening in Kenya, believe what I say. Do not bother about what is contained in social media or what is contained in the newspapers ya Kenya. Kwa hivyo hata nyinyi wanahabari, yale tunasema na tunasema kinaga ubaga. William Ruto is saying, "No, no, no, just believe what I say." Surely hata nyinyi muangalieni huyo. Hata wewe muangalie, hata wazungu walishangaa wakamwangalia wakashindwa huyu, hiyo nchi iko kwa shida. Kama huyu ndio tutaamini. Na ndio mimi nataka kuuliza na najiunga na wenzangu nikihimiza Wakenya sote tushikamane, tuhakikishe that the 2027 August 10 general elections will be the most consequential for the reasons that I began by explaining. And we are sending a president after only serving one term, not because we hate him, but because the guy is untrustworthy, deceitful, hates the common person, hates the young people. Because if you read this budget, the only thing that he has talked about, ati tutaweka 5.9 billion ya Nyota. Yani William Ruto hiyo amefikia what is 5 billion at Nyota? That is the only thing he can think about. He doesn't want to grow industry. This is it's only if you do industries, agro-processing will happen, lower the cost of power, energy. Ndio vijana wetu wapate kazi. Sasa hii ya Nyota hii anatumia yote kwa ile magari anatumia na madege. So our people of Western Kenya, I urge you to join the rest of the country in making this history, which is being made on the 10th of August 2027. I thank you.
Thank you very much. Because of time, maybe we'll take two or three questions. If we do not have, tuna mkutano hapa Shianda, tunawaalika nyote tuelekee pale. Hapa ilikuwa tu ni hotuba ya